Nikusi mdau na mshabiki ambao uko YouTube, basi nawe ni big up yangu ya kutosha kabisa, bila shida yote najivunia uwepo wako. Na kusitu kwamba usisahau kusubscribe hapo kwa chini, alafu mambo yanakuwa ni shikida zaidi. Hapo ndipo mambo yanakuwa ni bam bam. Tulipoishia ndi hapo, makubaliano neno hayo. Mzee mzima anakata kamba huko anahesabu tatu. Ala. Ehe. Anasema mbili. Anakata kamba mzee.
一，
Moja. Rusha boksi namna hii. Aha. Jana anashangaa boksi inakuja juu kwa juu. Anatamani kuidaka, anainyapia kinyama. Jamaa anamaliza kukata kamba ahwa. Twende sawa. Aha. Nam. Kagonga mguu wa General. General akapiga goti. Ile kupiga goti ni kosa. Kitu ya tu ya shingo. La, General anashangaa. Boksi, akaambia boksi, akaambia kwa twende. Ala. Mashine za kutosha mzee. Watu fire. Asante sana. Walikipata cha mtema kuni bablai. Miso ni shida. Aha. Twende sawa. Leza sambamba na Shuba ijao anashuka juu huko. General amepigwa wa msumali wa kwenye shingo. Hata kuhema ni shida. Anakwenda chini namna hii bablai. Pale pale. Hama kaka. Anamaliza kufunga kaka. Akawashika kwanza pipe hii.
我那把刺刀，咱们快撤！
Akamba vipi lakini? Akamba tuondoke. Ah.
那星河打的我能。
Tunawezaje kuacha boksi? Akambia hamna. Twende.
大佐，
Ye mheshimiwa. Mheshimiwa.
大佐，大佐，
Mheshimiwa. Ala. Wanakuja twende babla. Mashine za kutosha zinalia. Walitamani kummalizia jeni lakini haina jinsi. Twende babla. Watu wameshakuwa wengi. Watu fire. Ah, wamewekea matumbo karibu kabisa hapo. Hatuvamia. Hey! Aha. Kumekucha mzee mkubwa. Aha. Leza akichunguliza sura hivi anaona huko hakufai mzee. Anabaki nyuma nyuma. Vamia ya mwenyewe amejificha chini. Anakwawa. Aha. Taka kuingia kwenye hiyo tempo panaingilika sasa. Ehe. Yeah. Vitu vinalia vya moto. Cheche. Mateo Ahu anakimbia sambamba na Taru kaka yake. Spidi kinyama nyama, lakini Wajapani wanaendelea kuwaandama, kuwafuatilia kwa nyuma. Aha. Ni 36 anasonga mbele. End of Japanese. Tunazidi kuipiga bao namna hii. Kumenuka. Bana sehemu.
快走！
Kaka tembea, kaka kimbia. Ala. Leza anapiga moja anajificha. Huyu jamaa kweli ni kibaraka mzee. Wajapani walipunguka kutosha katika maeneo. Leza anapiga namna hii. Anajificha tu. Anaamrisha alafu piga. Ye mwenyewe amejificha nyuma huko bablai. Watu rudi nyuma, rudi nyuma. Ah, mambo yamekuwa ni mazito. Watu inabidi watembee mzee.
让他跑了。
Hapo mbavu songa mbele. Baada ya kuona nafasi ya kurudi nyuma akaona songe mbele. Ile kusogea hivi bablai. Wanachokutana nacho ni cha moto. Mabomu ya kutosha. Hello. Hawa Japani wanakuja. Twende sambamba. Kumekucha. Da.
哥，鬼子都被你的人炸死了，
Kama kaka. Tunafanyaje hapa sasa? Akama subiri.
游击队在配合我们。对了，公孙羽刚才在，
Sasa anapanga jinsi ya kutoka katika maeneo haya maana hali imesha kuwa mzito.
真是胡，
Wajapani wa kutosha wako juu hapo wanachungulia. Wao wamejificha. Wanajua jinsi gani ya kutoka. Mashine zinalia namna hii. Watu songa mbele. Wamejificha chini. Watu wanapiga zigizaga wanakuja. Aha, maana hawana uhakika. Akaambia kaka, subiri.
把他们收拾了。
Subiri nikuonyeshe kitu babla. Akavuta mashine gani? Asai. Aliwatungua. Lakini wa kutosha wanakuja mzee kuliko wale. Akaambia huwa, twende. Anamwokona mnaika mdogo wake. Ase. Maskini ya Mungu. Talo alipigwa moja ya mgongo. Makamanda wa Kijapani wanakuja kutosha. Kaka! Anashangaa.
Kaka amepigwa kumbe ya mgongo kwa ajili ya kumlinda yeye. Da!
就是他们带的。
Angalia hivi hamna, kambia hapa puzi. Kamata hao. Sasa hapo amepandishwa hasira, vuta mashine. Wewe. Ahwa. Ase. Aha. Twende sawa. Aliwachomeza chomeza. Mara mashine gani zimeisha kwa wakati mmoja. Lala chini.
哥，
Ahwa, kaka.
快走！
Akama unafanya ujinga gani wewe?
我一定不会丢下你不管。
Akama nitawezaje sasa kukaa kizembe hivi? Akamwambia huwa, ondoka. Ondoka, fuata ndoto za baba. Katimize ndoto za baba. Ondoka.
好好活下去。
Niache mimi hapa. Haiwezekani. Wanabishana. Anaambia nenda.
哥，我不走。
Akama kaka, nenda wewe. Nenda sasa. Unakaa kizembezembe hapa, nenda. Takamatwa wote bule. Wajapani wa kutosha wanakuja mzee. Ni kweli anaweza kumwacha? Ah, kaka siwezi. Siwezi kukuacha, bora tu nife na wewe. Twende sasa. Da, wakakacha wote wawili. Mashine zinawafuata za kutosha. Kashukia namna hii huku. Ni wakati tu anatokeza huku. Ase. Ah, ghafla kuna kikosi kilitokea mzee baba. Hiki hapa. Da. Walikipata pata. Kumbe mzee mzima anamuita Tabajal amekuja, akamwambia chukua, nenda peleka nyumbani.
快走，我掩护你们。
Ah, wao inabidi waanze kujibu mashambulizi.
大龙哥，你坚持住。哭的，
Akaambia wale wapuzi. We. Oho. Ah, Chanzan anajaribu kuwalinda watu wawili hawa. Wanamwita Chenzan baba la baba. Anashangaa kigeuka hivi ni wenzie sambamba binti sambamba na mzee mzima anamuita Shahu. Wamekuja. Wao walikuwa ni madili yao tofauti. Anashangaa akajitokeza akamwambia,
我们掩护，你们小心啊！
"Kawenya mliko wapi wewe? Sio muda story nyingi, hebu ondokeni kwanza." Ala. Miso. Viazi vilivyopandwa vilikuwa vya kutosha mzee. Vinachanua sasa. Maua mafanikio yanaonekana. Watu safi.
去了吧，打爽了再撤。好呀！
Ah. Kumekucha. Sebwene la hapo kati linalochezwa la ajabu. Sijaiona bablai. Naambua kama Masai kapiga milungi.
哥，我们到家了，
Hatimaye Talho walimfikisha nyumbani.
坚持住。
Kupambana kwa ajili ya kumwokoa Talho, kupambana kwa ajili ya kumwokoa Ahwa imesababisha upotevu wa watu wawili. Mmoja yupo gerezani tayari ambao anamuita Kusu yeye. Na mmoja ni huyu hapa ambaye yuko kwenye hali mbaya kinyama nyama. Hali mbaya balaa. Anasema tu boksi. Sogeza hiyo.
藏在
Akamwambia kaangalie boksi.
我房间柜子旁边。
Asaka anamuelekeza boksi iko sehemu gani. Maana kumbe ile ambayo ameiacha kule sio yenyewe original bablai. Kuna boksi kumbe ambayo walikuwa tayari wameshaenda. Yani hiyo ni game, game by game. Boksi OG kuna sehemu iko, akaambia kuna sehemu maalum ipo boksi ile sio yenyewe. Na ndio maana alikuwa anamvutaga anamwambia hamna, achana na hiyo boksi. Wakati huo Ahwa alikuwa anaitamani kinyama hiyo boksi. Kaka ndo hivyo, hali mbaya kinyama. Da. Maneno ya mwisho tu.
记住哥说的话，我太累了，我要休息。
Wanasema kwamba ni usia hizo bablai. Anaambia tafadhali timiza tu ndoto za baba. Hakikisha unatimiza zile ndoto baba ameziacha. Fanya hivyo ndo kila kitu yani. Misingi yote ni kutimiza, kusimamisha nguzo ya baba ambayo ameiacha. Ndo anakwenda hivyo. Maskini ya Mungu kaka. Kaka. Aha. Maskini. Anamwachia namna hii. Talho. Bye bye. Hatunaye. Mtu mwenye mipango mirefu kinyama nyama. Mtu alikuwa na mission ndefu balaa. Mtu ambaye alikuwa anahangaika sana kwa mdogo wake. Yani aise. Iliuma sana. Yani ilisikitisha jamii yote. Hakuna mtu ambaye asiyejisikia uchungu kwa hili. Hata mimi mwenyewe naona kwamba kila kitu kimefeli hapa. Da. Wanasema kwamba afadhali angelikuwa, wanasema kwamba afadhali ya mbichi kuliko kuungua. Hii sasa imeungua kuliko ile mbichi.
ambayo alikuwa hapo katika mikono ya Kijapani. Ilikuwa ni mbichi. Sasa hapa wanasema kwamba imeungua. Basi ndio hivyo, hatunaye tena mzee mkubwa. Amekatia moto. Amemwachia Shizo ugali na maharage, maana anapenda sana. Kwao Tamil Nadu huko ndo waga anakula. Anakumbuka kaka yake jinsi walivyopambana kumwokoa Dingi. Mara ya mwisho
我有个问题想问你。
walipanga mipango siku ambako alimwambia boksi alisehemu ambayo alikuwa ameificha. Da, alivyomtania
啊，姐，你身体有没有完全恢复？你放心吧，我都说多少遍了，我早就恢复好。
siku za matani za hapa na pale, mzee baba anakumbuka alikuwa akimpima uwezo wake. Mara ya mwisho tena anamkumbuka siku ambayo amekuja gerezani kabisa na kumkabidhi kitu kimoja.
已经走了。
Ala. Lakini nini? Mungu kampenda zaidi, haina jinsi bablai. Inabidi iwe hivyo tu. Kiminja akashuka akamwambia kwa pole. Pole sana eti. Kachomoa pipe namna hii. Piga ngani za kutosha za kupunguzia hasira hizo. Mpaka risasi zikaisha mzee baba. Malizia huko. Sindikiza kaka. Na risasi za kutosha, inauma sana. Yani inauma. Yani Sadi binti mwenyewe aliangalia. Kaona Mungu wangu we. Jamaa kunga kama zote, kunga kama zote. Hata mimi mwenyewe najihisi nalia kabisa. Yani hamna kitu kama siwezi vumilia. Da. Hatimaye basi maziko yalifanyika. Na mzee mzima yuko mbele kwa ajili ya kuongoza maziko yeye mwenyewe. Mazishi ya mzee mzima wanamuita Talho, hatunaye tena. Mtu wa mission nyingi, mipango mingi, lakini ameacha kwamba amemwambia box iko sehemu fulani, box iko wapi
回来之后就这样。
na inafikiaje. Kwanza kuhusu yeye yupo katika mikono ya Kijapani, wanaenda kumtoa toaje? Yaani anatoa mtu anamwacha mtu. Kuhusu yeye ni mipango ya mzee mzima wa Tangsan, gemu lao ambalo alikuwa amefeli likasababisha mambo yote haya.
节哀顺变，我相信大龙在天之灵，也不希望看到你这样。让他安息吧，也别再折磨你自己了。我可是为我而死的。
Maana nasema tu kakaangu,
他去救我的时候，
sijategemea kama siku ya leo kama unaniacha peke yangu kweli.
那么冲动，
Acha peke yangu mimi.
他就不会被小鬼子打。
Kwa nini natokea hivi? Anajihisi kama anaota. Unajua jambo kubwa linapokutokea kama hivi,
是我，
unajihisi kujipiga vibao, uamke labda hata unakuwa unajihisi upo kwenye ndoto. Sasa jamaa ndo anajikuta kwamba kama mtu ambaye anaota labda haelewi hii ni kweli ama ndoto. Kaambia hata baba naye ameniacha, wote wameniacha, wameniacha peke yangu. Wameniacha na nani?
我们无关那么多，
Oh, kwenye mawazo yao nije niishi na nani mpaka mnanikimbia mapema yote hii? Da. Tabaija mwenyewe aliingia maneno yanauma kinyama nyama.
现在就连这个世界上我唯一的亲，
Naona kama ulimwengu sasa unamuandama mzee mkubwa.
为了救我而死，只有我还活着。为什么我还活着？
你还有我们，我们也是你的亲人。
Watu akasema sisi tupo kwa ajili yako. Hapo.
你要振作起
Na sasa sisi ndo ndugu zako.
来，不管发生什么事，
Yaani sisi ndo kila kitu kwako. Kwa hiyo hujaachwa peke yako bali uko na sisi hapa.
永远在你身边。
你在吵，
Ndio kweli kabisa. Sote tuko na sisi au sio?
兄弟们，你们也听见
Hena. Sote tupo na Ahwa huyo.
看见了。
Na jamaa anauliza enzie vipi? Wengine wote wapo na yeye au? Watu kweli ndio. Ndio tuko naye eti. Tuko naye inauma. Da. Maneno ya kijasiri kwa ajili ya kumtia moyo mzee mkubwa kwamba hajaachwa peke yake bali wako wote pamoja. Wako pamoja. Tuko pamoja. Da, aisee noma sana.
Naomba ni siku kadhaa zimepita kunako tarehe 10, tarehe 27 mwezi wa 10 1938. Ni siku kadhaa zimepita ambayo vita vilikuwa vimepigwa. Ni siku kama 5 4 hivi. Sio siku nyingi sana. Wajapani baada ya kupigiwa triki hiyo ya kutosha waliandaa majeshi, unasemekana ni majeshi ya kushantarira. Lakini leo tunaanzia katika maeneo fulani katika chuo ambacho binti alikuwa anaishi katika maeneo haya, chuo ambacho alikuja kujifunza.
预备，开始。
Binti anamuita Shalio. Ghafla tu mzee mkubwa, majeshi ya Kijapani namna hii yametandawala kila kona. Aha. Yanaangamiza kila eneo mzee mkubwa. Ukizubaa zubaa unasikia tu ya kichwa imetua. Mliso ilikuwa ni shida moja hatari sana. Walichafukwa wa Japani siku mbili hizi baada ya kusikia jenero wao alikuwa ameshapigwa msumari wa kwenye shingo. Sijui kama alikuwa amepona ama vipi. Twende sambamba tutafahamu.
这里安全了，大家休息会儿。
大家原地休息。
Wanafunzi wanashangaa tu varangati limefika katika maeneo ya chuo chao. Ghafla kuna mtu mmoja ambaye alikuwa anakuja spidi kinyama nyama. Ghafla akapigwa risasi namna hii. Anatokea wapi? Na kwa nini anakimbizwa? Ala, akageuka namna hii mwenyewe akawashambulia Wajapani ambao walikuwa wanakimbiza. Ehe. Da, huko kapigwa risasi lakini akajikokota moja kwa moja katika maeneo haya. Wanamfahamu kabisa ni mtu mmoja mkubwa sana.
几人？
Akafika namna hii akaanguka, inabidi wasogelee hapo. Ana kitu gani? Kwa nini unamkimbiza? Amechoropoka mbio huko. Kimemkuta kitu gani? Na huku muda sio mwingi, mafarangati ya kutosha mzee. Da, wakamchukua kwa ajili ya kutaka kumsaidia.
你醒醒！你怎么会在这里啊？上级派我送情报到益都。